Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Hesabu sura ya 31, Hesabu 31, Hesabu mstari wa pili. Unajua kuna wakati wa neno, kuna wakati wa mafundisho, kuna wakati wa kupangua yaliyopangwa na maadui. Sema amina. Na leo tutamwona Mungu katika kile ambacho amekikusudia. Haleluya. Asante. Hebu soma sasa.
Walipize kisasi
Walipize kisasi.
wana wa Israeli juu ya Midian.
Walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Midiani.
Kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako.
Kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako.
Basi Musa akanena na watu
Musa akanena na watu
na kuwaambia,
na kuambia,
wavikeni silaha watu miongoni mwenu
wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani,
waende vitani, ili waende kupigana na Midian,
ili wakapigane na Midiani,
wapate kumlipiza kisasi Bwana
wapate kumlipiza kisasi Bwana juu ya Midiani.
juu ya Midian. Katika kila kabila
Katika kila kabila
mtatoa watu 1,000
mtatoa watu 1,000
katika kabila zote za Israeli,
katika kabila zote za Israeli,
nanyi mtawapeleka waende vitani.
nanyi mtawapeleka waende vitani.
Basi waliotolewa katika maelfu ya Israeli
Waliotolewa katika maelfu ya Israeli,
1,000 ya kila kabila,
ya kila kabila 1,000,
watu waume 12,000
waume 12,000 walioandaliwa kwa vita.
walioandaliwa kwa vita. Basi Musa akawapeleka
Musa akawapeleka
watu 1,000 wa kila kabila waende vitani,
watu 1,000 wa kila kabila waende vitani.
wao na Finehasi mwana wa Eleazari kuhani waende vitani, na vile vyombo vya mahali patakatifu
Ndiyo, waende vitani, na vile vyombo vya mahali patakatifu
na hizo tarumbeta za kupiga sauti za kukutisha
na hizo tarumbeta za kupiga sauti ya kutisha mikononi mwake.
mikononi mwake. Nao wakapigana na Midian
Wakapigana na Midian
kama Bwana alivyomwagiza Musa.
kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Nao wakamuua kila mume.
Wakamuua kila mume.
Nao wafalme wa Midian wakawaua pamoja na watu wengine,
Pigie Bwana Yesu makofi. Endelea.
Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hao wafalme watano wa Midian.
Ndio. Wafalme watano wa Midian,
Balaamu mwana wa Beori
Balaamu mwana wa Beori,
naye wakamuua kwa upanga.
wakamuua kwa upanga.
Wana wa Israeli wakawachukua mateka
Wana wa Israeli wakawachukua mateka
wanawake wa Midiani na watoto wao
wanawake wa Midiani na watoto wao
na ng'ombe zao wote na kondoo zao wote
na ng'ombe zao wote na kondoo zao wote
na mali zao zote wakachukua nyara,
na mali zao zote wakachukua nyara, na miji yao yote,
na miji yao yote, kila mahali walipokuwa wakikaa,
kila mahali walipokuwa wakikaa,
na marago yao yote wakayateketeza kwa moto.
na malago yao yote yakateketezwa kwa moto.
Nao wakatwaa hizo nyara zote
Wakatwaa nyara zote na mateka yote, wanadamu na wanyama.
na mateka yote ya wanadamu na wanyama. Nao wakawaleta mateka wa wanadamu
Nao wakaleta mateka wanadamu na mateka wa wanyama na hizo nyara, na kuyaweka mbele ya Musa
na mateka ya wanyama na hizo nyara, na kuyaweka mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani
na mbele ya Eleazari kuhani
na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli.
na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli. Naomba urudie hapo, tunaishia hapo. Sema amen. Hapo mikono imekuwa ni chache. Kwenye vita sio mchezo. Unaposikia vita, maana yake iko tofauti kati ya kupiga na kupigana, si ndio? Kupiga maana yake ni kufanyaje, na kupigana maana yake ni kufanyaje? Jamani wapendwa, hamko hai kweli leo?
Kuna upepo gani umekuja kwako? Mgeukie jirani yako, kuna upepo gani umekushambulia Esther? Au ni ule upepo, unajua upepo umekuja. Mimi ningependa maombi ya leo yabebe vitu viwili tena au vitatu. Sema amina. Niombe, tunavuka ili tunasogea mpaka. Sema amina. Kwa sababu wale ambao tulifanya maombi haya wakati uliopita, matokeo yake ni haya. Kama huyu yametokea kwake, maana yake kwako yalitokea wakati mwingine hukujua, au yako njiani kutokea, kudhibitika. Neno la Mungu linakuwa hai wakati wote, na kila unapokuwa unalitafakari, matokeo au majibu yanakuja. Mimi nataka leo nisimame na wewe katika eneo moja. Wote ambao wanajihusisha na maroho ya kishirikina au walioyafanya mambo fulani kwenye maisha yako, tuwaone wakiwa wanapitia ule moto ambao walikuwa wameuwasha. Mwambie jirani yako, nisaidie kumpigia Yesu makofi.
Nao wakawaleta mateka wanadamu
Nao wakawaleta mateka wa wanadamu na mateka ya wanyama na hizo nyara,
na mateka ya wanyama na hizo nyara, na kuyaweka mbele ya Musa
na kuyaleta mbele ya Musa
na mbele ya Eleazari kuhani
na mbele ya Eleazari kuhani
na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli
na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli
hapo Maragoni katika nchi tambarare
hapo malangoni katika nchi tambarare za Moabu
za Moabu zilizo karibu na Yordani.
zilizo karibu na Yordani. Sikiliza, Mungu anamwambia Musa, walipizie kisasi wana wa Israeli, chukua watu. Unajua kuna upako mwingine au kuna matendo mengine Mungu anasema kupitia mtumishi, lakini inadhihirishwa kupitia imani yako na matendo yako. Ninayo imani kama hawa wametendewa hawa, na wewe kuna kitu kitalipuka. Mimi ninataka leo nisimame na watu wachache walio na imani isiyotikisika. Watu hawa kesho kutwa, wiki ijayo, tusimame na majibu juu ya watu wanaotufanyia mabaya. Makofi haya kweli mimi siyaoni kama yanapewa Kristo. Sema amen. Sema amen. Kama kuna vitu vinapandwa, kuna vitu vinapandikizwa, kuna kazi zinafanywa. Nataka tuende kwenye maombi. Kama kuna mtu wewe ulioko hapa uliwahi kupambana naye kimwili. Nikiongea kupambana naye kimwili, si unaelewa maana yake? Inamaanisha nini kupambana naye kimwili? Usiongee kama mtu ambaye hana. Unajua hapa ni kanisani, hata kama ukikosea, kwani kuna kosa, kuna mahakama unapelekwa? Ulipambana naye kimwili. Narudia. Ndio maana nauliza kwamba unaelewa kimwili maana yake ni nini? Ni nini kimwili maana yake? Kupambana naye kimwili. Yeah? Kugombana. Kwani kuna ugomvi katika ulimwengu wa roho? Sema amen. Umepigana naye kimwili. Kimwili, kupigana naye kimwili maana yake umeacha tumaini lako, umeenda kujibizana naye, umepigana naye, umeshambuliana naye, umefanya naye kitu, yani kuna namna yoyote inasababisha sehemu kubwa Mungu asiwe na uhusiano na vita yako, kwa sababu Biblia imeandikwa kisasi ni juu ya nani? Ya Bwana. Yani yeye ndiye anayetakiwa. Alisema hivi, mtanyamaza kimya na yeye atawapigania. Yani hautakuwa na sababu ya kujibizana au kujibu mapigo. Niliwahi kuambia kuna mtu mmoja zamani sana Alikosana na jirani yake. Jirani ndiye alikuwa anamuinukia, akawa anamtukana, tena zaidi anatukana wokovu wake. Unajua Biblia imesemaje? Atakaye mkufuru mwana wa Adamu atasamehewa, lakini atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kabisa. Ila ukimkufuru mwana wa Adamu unasamehewa. Kumkufuru mwana wa Adamu ni kukufuru, ni kama kumkufuru mtu au mtumishi. Sema amina. Yaani kumkufuru ukasema, ukaweza kumsema Debora, ukaweza kumsema Mbuya, unaweza ukamsema mzee pale nani, Baba Sam, unaweza ukamsema Mama Jasmine, unaweza ukamsema nani, ukamsema nani, lakini ukiingia au ukamsema nabii, lakini unapoingia kukufuru kazi za Roho Mtakatifu, umeona tofauti yake? Kwamba ukakufuru kazi za Roho Mtakatifu, anasema ni kosa kumkufuru mwana wa Adamu, ni kosa, ila ni kosa lenye msamaha. Yaani kama unaweza ukaomba msamaha kwenye kosa hilo, unaweza ukasamehewa. Ukasamehewa. Ila ukimkufuru Roho Mtakatifu, Biblia imeandikwa hautasamehewa kabisa. Sasa mimi leo nataka niongoze wote tulioko hapa, niongoze kupigana vita. Unaogopa vita? Ona sauti imekuwa ya chini. Niongoze kupigana vita. Yaani haijalishi, na mimi ningependa mimi nikipata shuhuda hata za watu watano nabarikiwa. Maana yake wamewakilisha. Ningetamani mtu yeyote ambaye, na hili neno nalisikia kulitoa bado la moto, mtu yeyote ambaye kwa namna wewe ya kujua au kutokujua alikuja kukufanyia mambo ya kishirikina, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye boma, iwe wapi, hii ni wiki ya yeye kuja kwako kusema. Hampo. Muulize jirani yako, haupo? Sema amen. Aje. Kwa nini wewe haustahili kufanyiwa vitu? Haustahili kuguswa, haustahili kuumizwa, haustahili kunyanyaswa. Wanadamu wanaweza kujivunia vitu vyao, lakini wewe unajivunia jina la Jehova aliye hai. Sasa nilikuwa nasema kama ilitokea na wewe hasira ikaingia, ukamwambia wewe unitishi kwanza, mtu mwenyewe unatembea kama unarudi nyuma, umeingia kwenye vita ya mwili. Sema amen. Ukamwambia ni nini? Nini Bwana? Alafu baadaye ukajishtukia ukasema, naomba nirudi, Roho wa Mungu nisaidie. Nataka hii vita ya leo. Hiki nakwambia kitu ambacho kinakwenda kulipuka. Kinakwenda kulipuka. Yaani ningependa na hii, ningependa tupate shuhuda hata watano tu, hata sita, hata saba, watuletee, wapigwe. Yani yule kabisa unayemjua yule apigwe kabisa, yani apigwe kabisa, yani Mungu amshughulikie haswa, na ashike adabu, akikuona aseme basi mwacheni yule. Nataka kitu hiki. Wapendwa, mko tayari kweli? Anasemaje? Hebu rudia huo mstari. Walipoenda walirudisha mateka. Ninataka urudishe hazina yako, uirudishe madhabahuni. Sema amina. Manake walipeleka kwenye kusanyiko. Unapoenda ukatendewa, ukarudi ukasema Mungu nakushukuru, mama yangu alikuwa hawezi kutembea, lakini leo nimekuja naye hapa. Maana yake umeenda umenyang'anya mateka na umeleta mbele ya kusanyiko. Watu wa kule piga makofi. Hapa mpigie Bwana Yesu makofi. Hapa mpe Yesu zaidi. Tuko hapa, mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna kitu nataka kitokee, na kama kuna kitu kiko ndani Hii mlango ufunguke. Naweza kuwa nazungumza hiki, lakini kuna watu wamekusudiwa, aidha 10, aidha 20, aidha wote, lakini hata kosa hata mmoja au wawili ambao huu ujumbe ni wao, kwamba yule aliyekuwa anajivuna ana kiburi, kumbe kiburi chake ni kwa sababu ya ushirikina, mwisho wake anakwenda kusujudu kwa hawa watu. Atasema, jamani, mimi ndio nilikuwa mbaya wenu. Hiki ndicho nachokitaka. Sema amen. Sema amen. Kuna watu Mungu anawakusudia. Soma sasa.
Nao wakatwaa hizo nyara zote
Wakatwaa hizo nyara zote na mateka yote ya wanadamu na ya wanyama.
na mateka yote ya wanadamu na ya wanyama.
Sema amina. Hapa imetajwa mateka, nyara zote na mateka yote. Sema amina. Hivi nyara ni kama nini vile? Nyara zote inaweza kuwa, tusaidie watumishi. Nyara zote. Jamani, unajua tuko live, wanawaona hapa. Yaani hapa tuko live mbashara. Tuko mbashara. Kwa hiyo wanawaona. Wanaona kabisa kwamba hawa watu kumbe hawajui nyara jamani. Au wanaogopa kusema. Nyara, naombeni mniambie basi.
Vitu vya thamani vinavyomilikiwa na nchi. Vya thamani vinavyomilikiwa na
Vitu vya thamani vinavyomilikiwa na nchi. Vitu vya thamani vinavyomilikiwa na nchi. Okay. Pigie Bwana Yesu makofi.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.